Katika historia ya mwanadamu, watu wamekuwa wakitafuta njia za kuvuta utajiri, kutafuta maisha mazuri na mafanikio ya kifedha. Wakati ufanyaji kazi kwa bidii una nafasi yake, lakini bado taratibu za kiroho na ibada zinazohusisha nguvu zenye uwezo wa ajabu unabaki kwa chanzo kikubwa cha matajiri wengi unaowajua. Miongoni mwa njia nyingi za miujiza zilizotumika kutafuta utajiri, uchawi wa mshumaa unabaki kuwa njia ya kipekee. Kwenye tamaduni mbalimbali, mishumaa imekuwa sehemu kuu ya ibada zilizovutia mafanikio ya kifedha. Maalim Shafii Don anasema mshumaa mweupe unahusishwa na usafi, amani na ulinzi wa kiroho. Mshumaa mwekundu huleta msisimko wa nguvu za kimapenzi, hapo ndipo ilipolala nguvu ya upendo. Mshumaa njano huleta maarifa na mafanikio ya kielimu. Hivyo Maalim Shafii Don anasema rangi ya mshumaa unayochagua wakati wa kufanya ibada ina umuhimu mkubwa katika ulimwengu wa kiroho, ambayo inaweza kuathiri jinsi unavyotaka malengo yako yatimie. Maalim Shafii Don anakushauri kuchagua rangi ya mshumaa kulingana na nia yako na kile unachotaka kuvutia maishani mwako. Maalim Shafii Don akiwa kama msimamizi wa maarifa ya kale katika darasa la leo anakufunulia siri za mshumaa wa kuvuta utajiri. Awali ya yote, usisahau kusubscribe katika chaneli ya Maalim Shafii Don ili usipitwe na maarifa kila wiki na kufanya mawasiliano na Maalim Shafii Don. Usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na kodi ya Kitanzania, yani jumlisha 255 692 007 575. Pia unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia jina la Don_Shafineyz. Mshumaa ni zaidi ya chanzo cha mwanga, ni lango la kuunganisha nguvu za kiroho zinazoweza kusababisha miujiza katika ulimwengu wa kimwili. Ukiwasha mshumaa kwa kunuia huku ukiamini, basi unakuwa unatengeneza nguvu ya kufanya kile unachokitamani. Wakati kila mshumaa ukiwa umebeba nguvu za maana fulani, mshumaa wa kijani unabeba nguvu kubwa ya utajiri. Mshumaa wa kijani ukiwashwa huzalisha nishati inayowezesha kupatikana kwa utajiri na mafanikio makubwa. Mng'ao wa mwanga wake unawakilisha kupoteza shida za kifedha na kutokea kwa fursa mpya zinazoweza kutajirisha. Unapofanya ibada ya mshumaa, utatumia mchanganyiko wa vitu fulani kumuita jini atakayeongeza nguvu za kichawi na kufanya uwezekano wa mafanikio kuwa mkubwa zaidi. Maalim Shafii Don anasema kwa kuwaita viumbe hawa unapata nguvu zinazozidi ulimwengu wa kimwili zinazoweza kubadilisha uhalisia wako wa maisha. Maalim Shafii Don atakujuza hatua za kufanya ibada kwa kutumia mshumaa wa kuvuta utajiri, ibada ambayo inaweza kusaidia kuvuta mafanikio ya kifedha na ukatimiza malengo yako. Maalim Shafii Don anasema kwanza, chagua eneo tulivu lisilokuwa na usumbufu kwa ajili ya kufanya ibada. Kisha weka mishumaa ya kijani hadi utengeneze mduara wa kutosha na wewe ukae katikati. Maalim anasema rangi ya kijani inawakilisha ustawi na ndio rangi muhimu kwa ibada za kuvutia utajiri. Zunguka mishumaa na vitu vinavyoashiria utajiri kama vile sarafu, dhahabu au maandishi ya mafanikio ya kifedha. Hatua ya pili ni kuita nguvu za kiroho. Washa kila mshumaa huku ukitafakari malengo yako. Fikiria utajiri unaotamani, zungumza malengo yako kwa sauti huku ukiwasha kila mshumaa, na taratibu mishumaa itaanza kuzibeba nia zako. Hatua ya tatu, Maalim Shafii Don anasema waalike majini. Wakati mishumaa inawaka, funga macho yako na uanze kunena maneno fulani ya siri, na hapo utahisi uwepo majini. Viumbe hawa watakuwa na kazi ya kuunganisha nguvu zako za kiroho pamoja na mvuto wa utajiri unaozalishwa na mishumaa ya kijani. Ibada hii sio kazi ya siku moja, utafanya kwa mfululizo wa siku 9. Katika hesabu ya Kiislamu, namba 9 inahusishwa na ukamilifu na mabadiliko yanayosababishwa na Mungu. Ukifanya ibada kwa siku 9, kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kufanikiwa. Mishumaa ya kuvutia utajiri sio jambo jipya. Ina mizizi ya kale katika tamaduni na mila mbalimbali. Kina Misri ya kale, mishumaa ilitumiwa katika sherehe za kidini na ilikuwa kama sadaka kwa miungu inayohusishwa na utajiri, miungu kama vile Hathor na Osiris. Ugiriki na Roma walitumia mishumaa hii katika ibada za kumheshimu Hekate, mungu wa utajiri. Hivyo hivyo Warumi walipasha moto mishumaa katika sherehe za kumheshimu Mercury, mungu wa biashara. Katika utamaduni wa Hudu, rangi ya kijani hutumika sana kwenye mishumaa inayolenga kuvuta pesa. Sarafu na noti huwekwa karibu na mshumaa huo, na mtu anayefanya ibada hupewa maneno fulani ya kutamka ili kuvuta utajiri wakati mshumaa unapowaka. Ikiwa unahitaji mwongozo moja kwa moja wa jinsi ya kufanya ibada hii ya mshumaa ya utajiri, basi usisite kuwasiliana na Maalim Shafii Don kwa kumpigia simu yake ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692007575 au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz.